الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله ولي الصالحين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سلك نهجهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، وانفعنا وانفع بنا ما علمتنا، وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam, nausia nafsi yangu pia na wahusieni na nyinyi kumcha Allah tabaraka wa taala. Hii ni majlisi ya tatu katika majalis za tafsiri ya Qur'an, tukiwa na kitabu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri al-Qur'an al-Karim, na majlisi mbili zilizotangulia tulikuwa tukisoma utangulizi wa mwandishi na mtunzi na muandaaji wa tafsiri hii, vile vile utangulizi wa mufti wa Saudi Arabia na kiongozi wa Hayati Kibari Ulama, baada ya kuwa amepelekewa tafsiri hii na kuipitia, na yeye akatoa utangulizi wake. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaanza rasmi tafsiri ya Qur'ani, tafsiri ya Suratul Fatiha. Suratul Fatiha kwa mpangilio wa namba za sura zilizomo katika Qur'ani, ndo sura ya kwanza katika Qur'ani, Suratul Fatiha. Na tulisema ya kwamba katika darsa yetu hii ya kutafsiri Qur'ani tutatosheka na maelezo yaliyomo katika kitabu hiki, hatutozidisha chochote isipokuwa ikilazimu na kama patahitajika hilo kwa ajili ya kutafuta tafsiri zaidi, au ikiwa jambo ambalo labda linahitaji maelezo mengine, hapo tutaongeza. Lakini kinyume na hapo, napenda tutosheke na maelezo yaliyomo ndani ya kitabu. Naam, Suratul Fatiha. Tafsiri hii ikhwa, hii tafsiri kama tulivyotangulia imetengwa katika Katika sehemu tatu. Kila sura katika kuitafsiri au kila baadhi ya ayat katika kuzitafsiri anazigawa katika au anaigawa tafsiri katika mafungu matatu. Jambo la kwanza anazungumzia maqasidu sura, malengo ya sura, malengo ya sura hii au malengo ya sura husika au malengo ya ayat ambazo anakusudia kuzitafsiri, kisa sana malengo ya sura. Jambo lingine, nukta ya pili, at-tafsiru, anaingia katika tafsiri moja kwa moja. Sehemu ya tatu, fawaidul ayat, faida zilizomo katika ayat. Naam, Suratul Fatiha, Suratul Fatiha, Fatihatul Kitab, Al-Fatiha. Tahqiqu tawajjuhi lillahi ta'ala bikamali al-ubudiyyati lahu wahdahu min maqasidi sura, miongoni mwa malengo ya sura hii ya kuteremshwa Suratul Fatiha, miongoni mwa malengo yake min litab'id, maana yake min ba'dhi maqasidi sura, miongoni mwa baadhi ya malengo ya kuteremsha Suratul Fatiha, miongoni mwa malengo yake, malengo ya kuteremshwa sura hii, tahqiqu tawajjuhi lillahi ta'ala, ni kuhakikisha kumwelekea Allah tabaraka wa taala, kuhakiki kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Naam. Basi yangu tofauti na kwenu, tahqiqul ubudiyya. Oh, basi ni nuskha zimetofautiana kidogo. Tahqiqu tawajjuhi lillahi ta'ala bikamali al-ubudiyyati lahu wahdahu. Fahimtum ya ikhwan? Na yenu pia tutaisoma. Hii yangu ni at-tabaatu thalitha huko. Unaona hii ni tabaa ya tatu, yenu ni tabaa ya ngapi? Ya tano. Naona sasa tofauti kidogo iliyopo, basi nitakuwa nakuja nazo zote insha Allah. Naam, ngoja nisome ya kwangu alafu tutasoma na ya kwenu. Tahqiqu tawajjuhi lillahi ta'ala, miongoni mwa malengo ya surati al-Fatiha kuhakikisha kumwelekea Allah tabaraka wa taala, bikamali al-ubudiyyati lahu wahdahu, kwa ukamilifu wa kumwabudu yeye peke yake, kwa kuhakikisha anaabudiwa yeye Allah peke yake. Haya ndiyo malengo ya nini? Ya Suratul Fatiha, kuhakikisha anaelekewa Allah Kwamba watu wanamwelekea Allah peke yake kwa kuwa wakamilifu katika swala la kumwabudu Allah peke yake. Kwamba watu wanamwelekea Allah vipi? Kwa kuwa wakamilifu katika swala la kumwabudu, wahakikishe hakuna wanayemwelekea katika ibada zao zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Hayo ni katika malengo ya nini? Ya Suratul Fatiha. Vile vile katika malengo ndio hiyo iliyotajwa hapa. Hiyo inasemaje?
تحقيق العبودية الخالصة لله تعالى.
Tahqiqul ubudiyyati alkhalisati lillahi ta'ala. Ndio yale yale, ni kuhakikisha ibada iliyotakasika ni kwa ajili yake Allah mtukufu, kuhakikisha unamtakasa Allah tabaraka wa taala katika ibada. Hayo ni katika malengo ya sura hii, kuhakikisha waja wanamwabudu Allah peke yake na wanatakasa ibada zao kwa Allah tabaraka wa taala. Hayo ni katika malengo ya kuteremsha suratul Fatiha. At-tafsiru, tunaingia sasa katika tafsiri. Sumiyat suratul Fatiha, iliitwa suratul Fatiha kwa jina hili liftitahi kitabillahi biha, kwa sababu ya kufunguliwa kitabu cha Allah kwa sura hii. Imeitwa suratul Fatiha kwa sababu ya kufunguliwa kitabu cha Allah kwa sura hii. Mmenielewa ikhwan? Kutokana na hii tafsiri ilipo, inatakiwa watu wawe na daftari pembeni, daftari maalum kwa ajili ya tafsiri. Zile faida unaziandika. Kwa nini imeitwa suratul Fatiha? Liftitahi kitabillahi biha, kwa sababu ya kufunguliwa kitabu cha Allah kwa sura hiyo. Kwa sababu suratul Fatiha ndio sura ya kwanza katika Qur'ani, ina maana na ndio maana ikaitwa Fatihatul Kitab, ndio sura iliyofungua kitabu. Umenielewa? Ndio sura iliyofungua nini? Qur'an. Watusamma Ummul Qur'an, vile vile hii sura huitwa Ummul Qur'ani. Sura hii inaitwa Ummul Qur'an. Fahimu ikhwan? Sura hii inaitwa Ummul Qur'an. Kwa nini? Lishtimaliha ala mawdhu'atihi, kwa sababu ya kukusanya kwake maudhui za Qur'ani. Ummul Qur'an ndio kiongozi wa Qur'ani. Fahimu ya ikhwan? Ndio mama wa Qur'ani, Suratul Fatiha. Kwa nini imeitwa Ummul Qur'an? Kwa sababu imekusanya maudhui zake zote. Maudhui za Qur'ani zote zinapatikana ndani ya Suratul Fatiha. Qur'ani yote imekusanya maudhui kadhaa. Sasa hizo maudhui zote zimekusanyika ndani ya Suratul Fatiha. Mmenielewa ikhwan? Kwa hiyo ndio maana ikaitwaje Ummul Qur'an. Kwa hiyo faida nyingine ni kwamba Suratul Fatiha tumepata majina mangapi? Mawili. Inaitwa Suratul Fatiha, vile vile inaitwaje? Ummul Qur'an. Kwa nini inaitwa Ummul Qur'an? Lishtimaliha ala mawdhu'atihi, kwa sababu ya kukusanyika kwake Katika maudhui zake imekusanya, kwa sababu ya kukusanya kwake maudhui za Qur'ani, kwa sababu ya kuenea kwamba hii Suratul Fatiha imeenea katika maudhui zote za Qur'ani. Miongoni mwa maudhui hizo za Qur'ani, min tauhidillah, tauhidi ya Allah. Katika maudhui za Qur'ani ni tauhidi, ni kukariri tauhidi, haki ya Allah tabaraka wa taala. Tauhidi inapatikana pia ndani ya Suratul Fatiha. Fahimtum ya ikhwan? Wa ibadatin, vile vile ibada. Miongoni mwa maudhui za Qur'ani ni ibada, kuzungumza ibada na kutaja ibada ya Allah tabaraka wa taala. Na Suratul Fatiha pia imekusanya, imezungumzia ibada. Wa isharatin ila qasasin wa ghairi dhalik, na vile vile katika maudhui za Qur'ani ni kuashiria katika baadhi ya visa ambavyo vilithibiti kwa mitume wa Allah tabaraka wa taala, na visa vimetajwa kwa uchache sana ndani ya Qur'ani, na sehemu ya visa katika Qur'ani ni ndogo sana. Kwa hiyo hata Suratul Fatiha pia imeashiria visa hivyo, wa ghairi dhalika, na mengineyo. Kwa hiyo katika maudhui za Qur'ani ambazo zimetajwa katika Suratul Fatiha, wa hiya a'zamu suratin fil Qur'an, na hiyo Suratul Fatiha ni sura kubwa mno zaidi katika sura katika Qur'an. Ni sura kubwa, ni sura tukufu sana katika sura za nini? Za Qur'an. Zimekuja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikionyesha nafasi ya sura hii. Fahimu ikhwan? Kwa hiyo ni juu yetu kutafuta hizo hadithi ambazo zimekuja kutaja ubora wa Suratul Fatiha. Wa hiya sab'ul mathani, vile vile katika majina yake inaitwa as-sab'ul mathani. As-sab'u al-mathani ni nini? Mtajua huko mbele, na ndio maana yeye hapa pia hajawekea mazungumzo mengine. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani. Fahimtum ya ikhwan? Tutakuja kujua huko katika tafsiri ya Suratul Hijr. Kwa miongoni mwa majina ya Suratul Fatiha inaitwa nini kwa As-sab'ul mathani. Umesikia wewe? As-sab'u al-mathani. Kwa hiyo tumepata majina matatu ya Suratul Fatiha. Suratul Fatiha vile vile inaitwa Ummul Quran, vile vile inaitwa Sab'ul Mathani. Fahimtum ya ikhwan? Fatihatul Kitabi, Ummul Qur'ani, as-sab'ul mathani. Kisha anaingia ndani ya tafsiri, anaanza kutafsiri hizi ayati, na tulisema kwamba na tafsiri hatafsiri neno moja moja, bali anatafsiri maana kwa ujumla. Kuna baadhi ya tafsiri za Qur'an wakuta tafsiri neno kwa neno, kama tafsiri al-Jalalain, fahimtum ya ikhwan, ya al-Mahalli na as-Suyuti. Kwa hiyo kama sijasahau jina la, kwa hiyo zile tafsiri unakuta na tafsiri neno kwa neno, ama hapa pametafsiriwa aya nzima kwa ujumla. Fahimtum ya ikhwan? Aya kwanza, bismillahir rahmanir rahim. Na mnaona hapo aya bismillahir rahmanir rahim imeandikwa namba, sio kuonyesha kwamba ni aya ya kwanza katika surat Al-Fatiha.
Fahimu ya ikhwan. Alafu pia ni washauri wakati tunapokuwa tunasoma kwa mfano kama Bukhari au hizi darasa za amma au tafsiri ya Qur'ani, unapokuwa na madaftari yenu pembeni, unaandika tarehe ya darasa, kwa sababu hizi ni darasa zinazojikariri. Umeelewa? Hata ukitaka kufanya murajaa unajua hii darasa ni tarehe ngapi. Unaandika tarehe ya darasa, tafsiri ya Qur'an, Suratul Fatiha, aya ya kwanza mpaka ya kadha. Umeelewa? Ni rahisi sana kurudi katika murajaa vizuri. Naam ya ikhwan, wameikhtilafiana wanachuoni kwamba je, bismillahir rahmanir rahim basmala ni aya katika ni aya katika sura zote za Qur'ani au ni aya katika suratul Fatiha? Fahimu ikhwan. Kauli ambayo ina nguvu kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya katika surat Al-Fatiha, ni aya katika suratul Fatiha. Umenielewa ikhwa? Sasa wanasema sasa kama ni aya katika suratul Fatiha, na sisi tumesema suratul Fatiha ni nguzo, kwa nini hamuisomi suratul Fatiha bismillahir rahmanir rahim katika swala? Naanza alhamdulillahi rabbil alamin, suratul Fatiha itakuwa imekamilika? Haijakamilika. Kwa nini hamuisomi? Kwa nini sasa, wakati suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala? Fahimu ikhwa? Sio kwamba hatuisomi, isipokuwa tunaisoma kwa siri, hatuisomi kwa sauti. Ila bismillah tunafanya nini? Tunaisoma, lakini tunaisoma kwa, hatuisomi kwa sauti. Kwa nini sasa? Ndio hivyo ilivyothibiti. Simenielewa? Thibiti kwamba Mtume alikuwa haidhirishi basmala. Fahimu ikhwan? Sasa nini kama alikuwa na hadithi zimekuja kwamba alikuwa haidhirishi bismillah, lakini alikuwa anafanya nini? Naisoma. Siku moja niliwahi kuwapa hicho kisa. Kijana mmoja alitoka masomoni akarudi nyumbani kwao. Kwao mjini huko. Sasa alikuwa ni mwenyeji, ni kijana mwenyeji. Msikiti wa mzee wake ulikuwa ni msikiti wa masufi, katika msikiti ya nini? Ya masufi. Kijana kwa sababu ni wa nyumbani akapitishwa mbele akaswalisha katika msikiti wa wazee siku ya Ijumaa. Akaingia akaanza akusoma akudhihirisha bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Simeelewa? Wazee waliumia sana. Yaani kuna watu wakuta anaumia kweli, aliumia, anatuswalisha huyu kijana ametudharau kabisa. Sasa fahimu tumeelewa. Baada ya swala Ijumaa watu wamejaa, akasimama yule mzee. Hii kisa tulikuwa tunapewa na shekhe wetu Ahmad Aljazairi, Allah muhifadhi. Sasa yule bana yule mzee aliposimama akachukua msaafu kama hivi, alafu akawaonyesha umii, jamani Waislamu, naona hii nini ni Bismillahir Rahmanir Rahim, namba ngapi? Moja. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, namba mbili. Kwa hiyo hii ni aya katika. Kwa nini kijana akuisoma? Akataka kumdhalilisha yule kijana. Umenielewa? Kijana unaachaje aya hujaisoma? Sasa hii ni hali fulani, ni vitimbi vya mtu ambaye hajui na tayari watu washala kweli ameacha aya. Kijana akasimama na yeye akasema, jamani nisameheni, inawezekana nimesahau, kwa sababu alienda na mazingira, sababu msikiti ushafurika, ukisema unakataa unaweza ukapigwa. Simenielewa ikhwani? Sasa mimi nafanyaje? Anasema naomba nisamehewe kwa sababu mimi ni binadamu. Simenielewa? Wasee wakashusha pumzi. Lakini pia na mimi na jambo moja hapo. Umenielewa? Mimi ndugu zangu Waislamu, Baada ya neno wala dhalin kuna nini? Anasema hamna kitu hapa. Hamna chochote. Naam. Sisi mbona wala dhalin tulipomaliza tukasema amin, iko wapi hapa? Simeelewa? Nionyesheni amin, kwa sababu mimi kweli nimesahau kile kilichopo binadamu. Nini nimeweka ambacho hakipo? Wazee na wao wakagawanyika msikiti mara mbili. Simeelewa? Wanaomsapoti kweli, shapata kundi. Kwa hiyo kijana naye akaanza kujiachia kuelezea sunna. Jambo ndugu zangu, jambo la sawa ni hii 1 2 3. Mimi si kwamba sikuisoma, nilisoma, lakini nilisoma kwa sikuidhirisha, na hii ndio sunna. Simeelewa? Alianza kutengeneza nguvu na kupata watu watakaomnusuru, alafu ndo waingize nini. Lakini angelisema mwanzoni watu wasingefanya nini, kwa singemuelewa. Hii ni katika kuangalia njia na kuwa na hikma katika dawa. Fahimu tumeelewa? Naam, tuendelee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema namba moja, mnaiona Bismillahi abda'u qira'atal Qur'an, kwa jina la Allah naanza kisomo cha Qur'ani, ninaanza kuisoma Qur'ani. Ndo maana ya bismillah. Kwa jina la Allah ninaanza kuisoma Qur'ani. Bismillahi maana yake kwa jina la Allah naanza kufanya nini? Kuisoma Qur'ani. Musta'inan bihi, nikiwa ni mwenye kumuomba Allah msamaha. Musta'inan bihi ay musta'inan billah, nikiwa ni mwenye kumuomba, hali ya kumuomba msaada Allah katika kusoma kwangu. Mutabarrikan bidhikri ismihi, nikiwa ni mwenye kutafuta baraka kwa kulitaja jina lake, nikiwa natafuta baraka kwa kutaja jina lake. Mmenielewa kwa? Hiyo ndio tafsiri ya bismillah. Kwa hiyo naanza kwa jina la Allah. Kwa nini limeanza kutajwa jina la Allah? Msomaji anapoanza kusoma Qur'ani bismillah, kwa nini? Anatafuta mambo mawili. Jambo la kwanza, anamuomba Allah msaada katika kusoma kwake nini? Qur'ani. Jambo la pili, anatafuta baraka kwa kutaja jina la Allah tabaraka wa taala. Maana anasema bismillah. Fahimu tumekwa. Jambo lingine, waqad tadammanat albasmalatu thalathatan min asma'i llahi alhusna, na imeambatana hii basmala bismillah imefungamana na imekusanya majina matatu katika majina ya Allah tabaraka taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii bismillah imeambatana na majina mangapi? Matatu katika majina ya Allah. Jina la wahia, na hayo majina Allahu. Hilo jina liko wapi katika bismillah? Ya ikhwan, katika bismillahir rahmanir rahim, Abu Sufyan, jina Allahu liko wapi?
Bismi Allah, bismillah.
Bismillah. Fahimtu? Bismillah. Na tumesema bismillah kwa sababu ya kasra. Umeelewa? Lakini tukisoma jina kama jina Allahu. Fahimtu ya ikhwan? Kwa hiyo jina la kwanza lililokuja katika bismillah ni jina gani? Allahu. Ndo jina la Allah la kwanza kutajwa katika Qur'ani, kuonyesha ukubwa wake. Fahimu ya ikhwan? Na maana yake ai Almabudu bihaqqin, maana ya Allah maana yake mwenye kuabudiwa kwa haki. Ndio maana ya neno ya jina la Allah, bismillah ya Allah, mwenye kuabudiwa kwa haki. Wa huwa akhassu asma'i llahi ta'ala, nalo ni jina pekee katika majina ya Allah tabaraka wa taala, ni jina pekee la Allah. Fahimu? Ni jina maalum na ni jina khas kwa Allah tabaraka wa taala. Fahimtum? Ni jina kubwa. Majina mengine unaweza ukajikuta ukakuta baadhi unakuta majina mengine yanakuwa yamebeba sifa ya Allah, lakini unakuta hata baadhi ya viumbe wameshiriki kwenye majina hayo, wanaita majina hayo. Umeelewa? Mfano, mtu mwenye huruma anaitwa nani? Kwa sifa hiyo. Lakini Allahu hakuna mtu anayeruhusiwa kujiita kwa jina hilo. Fahimu? Hilo ni jina maalum kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hakuna chochote katika jina hili ana share yoyote asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Lakini unaweza akakuta kiumbe mwanadamu na yeye ana sifa ya huruma. Simeelewa? Huruma inayoendana na yeye, lakini pia Allah ana sifa ya huruma inayoendana na yeye. Fahimu tumeelewa? Kwa hiyo ukakuta akaitwa jina hili kwa sifa hii, kwa sababu ya sifa akasifiwa kwa hilo sifa ya Rahim. Fahimtum? Ya Rauf. Ya nani ikhwa? Rauf. Mtu akaitwa akawa na sifa hii ya upole akaitwa Rauf. Lakini majina, katika majina ya Allah pia nini? Ar-Rauf. Fahimtum ikhwa? Lakini haifai yeyote kuitwa jina la nani? La Allah. Wala yusamma bihi ghairuhu subhana, wala haitwi kwa jina hilo yeyote asiyekuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Hakuna anayeitwa kwa jina hilo zaidi ya nani? Ya Allah. Jina lingine lilokuja katika basmala Ar-Rahman, na yenyewe imekuja sehemu gani katika bismillah? Bismillahi Ar-Rahmani. Simenielewa? Kwa hiyo Ar-Rahman, Ar-Rahman ay dhurrahmati alwasi'a, mwenye rahma pana, mwenye rehma pana. Allah ndo ana huruma iliyokuwa pana. Fahimu? Huruma ya Allah tabaraka wa taala ni pana sana, ni kubwa. Nakuta watu wanamwasi Allah, lakini Allah bado anawahurumia, anawapa neema zake. Fahimu ya ikhwan? Dhurrahmati alwasi'a fahuwa arrahmanu bidhatihi, yeye Allah tabaraka wa taala ni arrahman, yeye mwenyewe, yani ni mwenye huruma yeye mwenyewe kwa dhati yake. Alafu jina la tatu lilokuja Arrahim, ai dhurrahmati alwasila, Allah mwenye huruma yenye kuendelea. Allah na huruma ambayo inaendelea. Arrahmatu alwasila ni huruma ya Allah ambayo inaendelea duniani na akhera. Fahimu? Ina maana rahma ya Allah kuna ambayo inakuwa ni duniani hapa, wote wanashare katika rahma hiyo, lakini ile inayoendelea akhera hawaingii isipokuwa waumini tu. Dhurrahmati alwasila fahuwa yarhamu birahmatihi man shaa min khalqihi, fahuwa yarhamu birahmatihi, Allah anahurumia kwa huruma yake, Allah na rehemu kwa huruma yake man shaa, yeyote amtakaye, min khalqihi, katika viumbe wake. Wa minhumul mu'minuna min ibadihi, na katika hao ni wale waumini katika waja wake. Kwa hiyo hiyo ndo tafsiri ya bismillahir rahmanir rahim. Endelea ikhwan. Namba aya ya pili, alhamdulillahi rabbil alamin, ndo aya ya ngapi hiyo? Aya ya pili. Aya ya pili, alhamdulillahi rabbil alamin, maana yake jamiu anwa'i lmahamid, sampuli zote za sifa zilizokuwa nzuri, min sifati ljalali, katika sifa za utukufu, walkamali, na sifa za ukamilifu, hiya lahu wahdahu, ni zake Allah peke yake. Kwa hiyo inaposema alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah, ina maana aina zote za sifa, sampuli zote za kusifia vizuri katika sifa za utukufu na sifa za ukamilifu ni zake Allah peke yake. Kwa hiyo alhamdulillahi rabbil alamin, namsifia Allah au sifa zote za ukamilifu na utukufu ni zake Allah tabaraka wa taala. Kisha anasema duna man siwahu, hizo sifa ni zake Allah, kinyume na asiyekuwa yeye. Hakuna mwenye kustahiki sifa hizo zaidi yake yeye Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye Allah ndiye muumba wa kila kitu, ndo mola wa kila kitu, Rabbil alamin, ndo mola wa kila kitu. Wa khaliquhu, na yeye ndo muumba wa kila kitu. Rabbu kulli shay, Allah ndiye mlezi na msimamizi wa kila kitu. Wa khaliquhu, na ndo muumba wa kila kitu. Wa mudabbiruhu, na ndo mwendeshaji wa kila kitu. Fahimtum ya ikhwan? Na ndio mwendeshaji wa kila kitu. Ndio maana sema alhamdulillahi rabbil alamin, na hii ndio maana ya arrabu. Fahimtum ya ikhwan? Alalamun, alalamun analizungumza katika asili yake. Alalamun jamu alam, alam, alamun ni wingi wa neno alam. Hapa anazungumzia rabbil alamin. Umeelewa ikhwan? Wa huwa kullu ma siwa Allahi ta'ala. Alam ni kila kisichokuwa Allah tabaraka wa taala. Kila kitu ni katika alam, tofauti na nani? Na Allah mwenyewe, kinyume isipokuwa Allah mwenyewe. Fahimtum ya ikhwan? Kullu ma man siwa Allah, kila kisichokuwa Allah tabaraka wa taala. Kullu ma siwa Allah taala, hiyo ndo nini ikhwa? Alam. Kwa hiyo alam ni vilimwengu au walimwengu. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa za ukamilifu na sifa za utukufu zote ni zake Allah, mlezi na msimamizi na muumbaji na mwendeshaji wa walimwengu wote, alalamin, wa walimwengu wote. Kwa hiyo alhamdulillah, sifa njema za ukamilifu na utukufu lillah ni zake Allah tabaraka wa taala. Na tumeona maana ya Allah. Rabbi, Rabbil alamin, maana yake mlezi na muumba Na msimamizi na mwendeshaji wa walimwengu wote. Alalamin ni nani? Walimwengu. Naam, ikhwan, tunaingia katika aya ya pili. Arrahmani Rrahim. Arrahmani Rrahim, thanaun ala Allah ta'ala ba'da hamdihi fil ayati as-sabiqa. Thanaun ala Allah Arrahmani Rrahim, maana yake ni kumsifia Allah, ni kumsifia Allah tabaraka wa taala baada ya kumhimidi katika aya iliyotangulia. Alhamdulillahi rabbil alamin, hapo memuhimidi nani? Allah. Mmenielewa ikhwan? Alafu baada ya kumhimidi anakuja kumsifia, kutaja sifa zake, Arrahmanir Rahim. Kwa hiyo anamsifia Allah baada ya kumhimidi, baada ya kumtukuza na kumtakasa kwa kumpa sifa zake za ukamilifu na utukufu. Alafu anafuatisha nini? Kufanya nini ikhwan? Allah tabaraka wa taala ndo tajiri wa matajiri. Simeelewa ikhwan? Allah ndiye ameumba mabosi wote, ndo ameumba maraisi wote, ndo ameumba wote wale. Sasa heshima tunayotakiwa kumpa Allah ni kubwa kuliko wote hawa tunaoheshimu. Umeelewa? Kikawaida huwa kiongozi anatakiwa kutajiwa sifa nzuri, kusifiwa. Simenielewa? Mtu anaenda kwa kiongozi fulani anamsifia, anamsifia viongozi, anataka asifiwe. Simenielewa? Sasa ikiwa viongozi wetu katika wanadamu twawasifia ili tupate ya kwetu, vipi Allah tabaraka wa taala? Wewe wafika, tuna miongoni mwa adabu za dua ni kumsifia Allah kwanza, alafu muombe. Umeelewa ikhwan? Umuombe. Hizi zote ni kumsifia. Huko mbele ndio itakuja dua. Umeelewa ikhwan? Kumsifia Allah tabaraka wa taala. Ndio maana utakuta wewe unatoka hapa unaenda kwa mtu yote ambaye unahisi kwamba atakusaidia, unamsifia kwanza. Unajua bana, nyinyi ndio wazee wetu hapa mjini, umenielewa? Unajua mji hauwezi kwenda bila nyinyi wazee. Huu mji mmeutoa mbali. Sasa mzee wangu, naomba uende kuniombea, nataka pasipoti. Kumbe una jambo lako, sio? Bana, ni wazee ni malwata. Sasa mimi nataka kitu fulani. Fahimu tumekhwa. Watu wanaenda kuomba barabara, ufikiri unaenda kuomba barabara vipi? Lazima utoe sifa za kiongozi kwanza. Fahimu tumekhwa. Hata watu wanaoenda, ukienda wale wabunge wetu tunaowatuma kwenda kupeleka shida zetu labda serikalini, tofauti na yule mbunge ambaye yeye anaanza kumsifia kiongozi na yule ambaye anafika anataka. Wananchi wangu wameniambia wanataka barabara, ni haki yao, kodi wanalipa. Tofauti na wale jamani, kwanza tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwa kazi kubwa wanayoifanya. Unataja pale, unataja zile kazi zilizofanywa, alhamdulillah. Kwa hiyo basi ikikupendeza kiongozi wetu, tunaomba wananchi wangu na watoto wako wanakuomba kuna kibarabara fulani kitengenezwe. Ungekuwa ndo wewe unaambiwa hayo, si unawatengenezea kabisa, hata hela zako unawapa. Fahimu tumekwa. Ikiwa hata mwalimu mkuu shuleni anataka wanafunzi wamsifie, fahimu, wakimsifia itakuwaje? Kwa hiyo ili maombi huwa yanatengenezewa hata mtoto wako nyumbani, simenielewa? Mtoto kuna mmoja anakuja anambia, baba, nashukuru alhamdulillah, begi zuri ulininunulia, nimefurahi, yani leo nimekuombea dua, Wewe ni baba yangu nakupenda, lakini pia nina shida ya kitabu fulani. Fahimu? Kuliko yule baba nataka kitabu. Tofauti kidogo kuna sisi wenye familia tunaelewa ikhwan. Unaonaje mama watoto anakusifia? Alhamdulillah, mashallah. Haimtu kinguo kile ulichokinunua wewe acha tu. Kizuri akakisifia nini nini. Kesho na utajipendekeza tena ukamletee. Fahimu? Kwa hiyo alhasil ndio haya. Fahimu? Sifia unapokuwa unajua thamani ya kiongozi wako anakufanyia kingine. Simeelewa ikhwan? Wanafunzi hata hivyo, hata mwalimu wako, viongozi wako, tunataka wali. Simeelewa? Nataka wali. Huli wali. Fahimu? Kinaposema alhamdulillah. Leo kwa hiyo kuna vitu fulani navifanya ili kufikia yale maombi yako. Fahimu ya ikhwan? Naam. Kwa hiyo Ar-Rahmanir Rahim huko kwenye basmala alitaja, ilikuwa tayari shataja bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni kumsifia Allah, kumhimidi Allah tabarak wa taala. Ar-Rahmanir Rahim pia ni kufanya nini? Ni kumsifia Allah tabarak wa taala kwa sifa zake hizo za tulizozitaja. Alafu sasa bado inaendelea kumsifia Allah tabarak wa taala. Maliki yaumiddin, aya ngapi hiyo? Aya 4. Maliki yaumiddin maana yake nini? Tamjidun lillah, tamjidun lillahi ta'ala, ni kumtukuza Allah tabaraka wa taala, kumtukuza. Simenielewa? Majjada yumajidu tamjid, simenielewa? Ta'dhim, kumtukuza Allah tabaraka wa taala. Unamtukuza kwa lipi? Biannahu almaliku, ya kwamba yeye Allah ndiye mmiliki likulli ma fi yaumi alqiyama, kila kilichomo katika siku ya Kiyama, kila kitakachojiri siku ya Kiyama, Allah ndo mmiliki wake. Simenielewa? Katika siku nzito hii, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, siku nzito. Kwa hiyo hii pia ni kumsifia Allah tabaraka wa taala kwamba yeye Allah ndiye mmiliki wa siku hii na kila kitakachojiri katika siku hii Allah ndiye mmiliki na ndiye mwendeshaji wa hali zote zitakazojiri siku ya Kiyama. Fahimu kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye msimamizi wa hayo yote. Haithu la tamliku nafsun li nafsin shay'a, pale ambapo haitomiliki nafsi kwa ajili ya nafsi nyingine chochote. Fahimu tumekwa? Hii ni siku nzito, siku nzito, siku ya Kiyama. Allahu musta'an. Tumuombe Allah salama. Allah atulinde na mitihani ya siku ya Kiyama. Ni mitihani mizito. Ikitajwa ndani ya Qur'ani inatakiwa uzingatie. Allah asema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Fahimtum ya ikhwan? Yawma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake. Wa ummihi wa abihi, mtu anamkimbia mama na baba. Fanya fikiri siku hivi, achilia mbali leo jambo ambalo linaweza likakutenga na wazazi wako. Wewe fikiri dogo hili, tenga na wazazi ni jambo kubwa hili. Fahimu tumeona. Sasa hiyo siku itakuwa hakuna. Lakini pia nini? Allah kaendelea wa sahibatihi wa banihi, na vile vile atawakimbia wake zake na watoto, mke na mtoto atakimbia. Fahimu tumeona. Ndio siku hiyo, inna zalzalata saati shay'un adhim.
Allah asema watara nnasa sukara, tawaona watu wamelewa, wama hum bisukara. Kwa hiyo ni siku kubwa, anayemiliki siku hii ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Naam, fa yaumuddin, maliki yaumiddin. Yaumuddin, yaumuddin ni nini? Siku ya malipo. Yaumuddin maana yake yaumul jazai wal hisab, ni siku ya malipo na hisabu. Kwa hiyo hii siku ambayo Allah ndiye anayemiliki, maliki yaumiddin. Fahimtum? Ina maana namtukuza Allah tabaraka taala. Fahimtum? Kwamba yeye ndiye mmiliki, ndiye mfalme wa siku hii ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fahimtum? Sasa hii aya ni ahadi baina yako na Mola wako, ni ahadi unaiweka, ahdun baina al-abdi wa rabbi, ni ahadi baina ya mja na Mola wake. Fahimtum ya ikhwan? Ahadi yenyewe inasemaje? Nahusuka wahdaka bianwai libadati wattaa, tunakuhusisha wewe peke yako Allah kwa sampuli zote za ibada na twaa, kwa aina zote za ibada. Ina maana hatutomweka mwingine kwa ibada yoyote, ni wewe. Ibada zetu zote tunakuhusisha wewe tu kwa ibada zetu. Umeelewa ikhwan? Twaa zetu zote ni wewe peke yako. Hiyo ni ahadi, si ahadi ndogo ikhwan. Ahadi nyingine unaweza ukavunja ukaona ni jepesi, lakini unavunja ahadi ya Mola wako. Umeahidi wewe, na kila swala waahidi. Yaani kwa siku unaahidi mara ngapi? Kwa wale ambao wanaswali faradhi tu, sunna wao waswaliji, unaahidi mara ngapi? Mara tano. Hayo ukiweka na sunna umeahidi sana kwamba Allah peke yako mimi nakuabudu peke yako, iyaka. Fahimu? Aya, na kuabudu wewe Allah, tunakuabudu wewe Allah peke yako. Fala nushriku ma'aka ghairaka, hatushirikishi pamoja na wewe asiyekuwa wewe. Katika ibada zetu hatumshirikishi yoyote asiyekuwa wewe. Sisi tuwakuabudu wewe peke yako. Ni kweli tumekuwa sisi tuabudu dunia, umeelewa kweli? Sio kwamba tuabudu matamanio ya nafsi zetu. Watu waabudu pesa, yaani wamekuwa ni wenye kufanya ibada kuabudu pesa. Wengine wanaabudu, wengine kila mmoja anaabudu kwa sampuli zake. Kwa hiyo hii ni ahadi. Kisha iyyaka na'budu ndo maana yake kwamba wewe peke yako Allah tabaraka wa taala ndo tunakuhusisha na ibada zetu, wala tukushirikishi na yeyote. Fahimtu? Fala nushriku ma'aka ghairaka. Naam. Kisha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunahamu. Wa minka wahdaka natlubu al-auna fi kulli shu'unina. Wa minka, na kutoka kwako, wahdaka, peke yako, natlubu al-auna, twatafuta usaidizi, twaomba usaidizi na msaada, fi kulli shu'unina, katika kila mambo yetu, mambo yetu yote, wewe peke yako Allah tunakuomba msaada. Ndo maana wa iyyaka nasta'in. Ni kweli hiyo ni ahadi kweli, peke yake Allah ndiye twamuomba msaada katika mambo yetu. Kwa nini tunaenda kwa waganga? Kwa nini watu wanategemea sababu sana kuliko Allah tabaraka wa taala? Fahimu ikhwan? Fabiyadika alkhairu kulluhu, Ndani ya mikono yako ndo kuna kheri zote, kheri zote ziko mikononi mwako. Wala mu'inun siwaka, wala hakuna msaidizi yeyote katika mambo yetu asiyekuwa wewe. Wewe peke yako ndiye wewe ndiye tunayekufanya ni msaidizi wetu, ndio msaada wetu katika mambo yetu yote. Umeelewa? Jambo la msingi sana. Kwa hiyo maana ya iyyaka na'budu, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu, tunakuhusisha ibada. Wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndiko tunako katika mambo yetu yote. Kisha anaendelea ihdina sirata almustaqim. Ili ni ombi sasa, hii ni dua. Fahimtum ya ikhwan? Dua baada ya kumsifia Allah kwa yote aliyotangulia, unamalizia kwa ombi. Ihdina sirata almustaqim, dullana ila sirati almustaqim. Ewe Allah, tunakuomba utuonyeshe njia iliyonyooka, utufahamishe njia iliyonyooka. Wasluk bina fihi, na utupitishe katika njia hiyo. Baada ya kutuonyesha kwamba njia iliyonyooka ndio hii, na tusaidie kuipita hiyo njia, kwa sababu unaweza ukaijua alafu usiipite, si ndio hivyo ikhwa? Ukaijua haki alafu usiifuate, waliyadhu billah. Wathabitna alayhi, na tuimarishe juu ya njia hiyo, tuthibitishe, tufanye kuwa imara juu ya njia hiyo. Wazidna huda, na tuongezee mwongozo. Wazidna huda, na tuzidishie mwongozo na hidaya. Wasiratul mustaqim, na njia iliyonyooka, huwa tariqul wadhihu, ni njia iliyokuwa wazi, alladhi la wijaja fihi, ambayo haina kupindapinda ndani yake. Hiyo ndio njia iliyofanya nini kwa iliyonyooka, haina kupindapinda ndani yake. Wa huwa alislamu alladhi arsala Allahu bihi Muhammada sallallahu alaihi wasallam, na njia hiyo ni Uislamu ambao Allah alimtuma nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim waladdallin. Tariqu alladhina an'amta alaihim min ibadika bihidayatihim, tuongoze katika njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao katika waja wako kwa kuwaongoa, kwa kuwaongoza, ndio njia yao. Ndio maana sirata alladhina an'amta alayhim, tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale ambao umewaneemesha katika waja wako kwa kuwaongoza. Fahimtum ya ikhwan? Ghairi almaghdub, kabla ya hapo, kanabiyina, kama vile manabii, wasiddiqina, na wakweli. Fahimtum ya ikhwan? Washuhada, na mashahidi, wasalihin, na watu wema, wa hasuna ulaika rafiqa, na ni bora ni vizuri hao kuwa ndo watu wa karibu. Fahimtum? Kuwa ndo watu ndo marafiki, kusubiana na hao. Aya, ghairi almaghdubi alayhim, kisha sema ghairu tariqi almaghdubi alayhim, isiyo njia, siyo njia ya wale ambao wamekasirikiwa juu yao, wamekasirikiwa na Allah, hasira za Allah ziko juu yao.
Alladhina arafu alhaqa wa lam yattabi'uhu, ni watu ambao walijua haki lakini hawakuifuata. Kalyahudi, kama Mayahudi. Wa ghairu tariqi dhalin, na wala sio njia ya watu ambao wamepotea. Adhalina anil haqi, walioipotea haki. Alladhina lam yahtadu ilayhi, ni watu ambao hawakuongoka kwa Allah tabaraka wa taala, hawakufuata mwongozo wake. Litafritihim fi talabi lhaq, kwa sababu ya uzembe wao katika kuitafuta haki. Walihtidai ilaihi, na kuongoka kwa hiyo haki. Wao walifanya uzembe kuitafuta haki na kuifuata, kama vile annasara, kanasara, kama vile Wakristo. Hapo ndo mwisho wa tafsiri ya sura yetu Suratul Fatiha. Fahimtum? Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida zinazopatikana ndani ya aya hizi. Katika faida za hizi aya, yani aya zilizomo ndani ya Suratul Fatiha, aya 7 hizi. Iftataha Allahu ta'ala kitabahu bilbasmala, Allah amefungua kitabu chake kwa bismillah. Liyurshida ibadahu, ili awaongoze waja wake. An yabda'u a'malahum wa aqwalahum biha, wayaanze matendo yao na maneno yao kwa hii basmala, kwa bismillah. Talaban liaunihi wa tawfiqihi, kwa ajili ya kutafuta msaada wake Allah na taufiki yake. Hii ni faida. Allah ameanza kitabu chake kwa bismillah ili kuwaelekeza waja wake njia nzuri ya kutafuta msaada na taufiki katika matendo yao. Fahimu? Waanze kwa kutaja jina la nani? La Allah. Faida ya pili, min hadi ibadillahi salihin fi dua, miongoni katika miongozo na maelekezo ya waja wa Allah wema katika manabii katika dua, albad'u bitamjidillah, ni kuanza dua zao kwa kumtukuza Allah, wathanai alayhi subhana, na kumsifia Allah tabarak wa taala. Thumma liyashraa fi talab, kisha aingie sasa katika maombi. Hii ni katika maelekezo, waanze katika dua zao kumtukuza Allah na kumsifia. Baada ya hapo waingie kuomba sasa kile wanachokiomba. Umeelewa ikhwan? Omba. Kama unaomba fulus ni wewe, ya Rabbi fulus fulus, fahimtum ikhwan? Kama unaomba ilmu, fahimtum, ni wewe. Kama unaomba janna ni wewe. Lakini anza kumsifia Allah na kumtakasa. Faida ya tatu, tahdhiru almuslimin min at-taqsiri fi talabi alhaqi. Miongoni mwa faida za sura hii ni kuwatahadharisha Waislamu kunako kuzembea katika kuitafuta haki, kanasara dhalin, kama walivyo manasara waliopotea, kama walivyokuwa Wakristo waliopotea, waliofanya uzembe wa kuitafuta haki, au adami al-amali bilhaqi, au kuwatahadharisha Waislamu kutoifanyia kazi haki alladhi arafuhu, haki ambayo wameijua, wameitambua kwamba hii ni haki, alafu wakakataa kuifanyia kazi. Kalyahudi walmaghdubi alayhim, kama vile Mayahudi na waliokasirikiwa juu yao. Faida ya mwisho iliyotajwa katika hii sura, dallati suratu ala anna kamala al-iman, imeonyesha sura hii Suratul Fatiha Ya kwamba ukamilifu wa imani ya mtu yakunu biikhlasi libadati lillahi ta'ala, unakuwa kwa kutakasa ibada kwa ajili ya Allah peke yake, Allah mtukufu peke yake. Wa talabi alauni minhu wahdahu duna siwahu, na kutafuta msaada kutoka kwake Allah peke yake, tofauti na yeyote asiyekuwa yeye. Simenielewa? Yeye msaada utafute kwake peke yake, wala sio kwa mwingine asiyekuwa yeye. Hizi ni faida zilizomo katika Suratul Fatiha, na tunatosheka na hayo kwa leo. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.